There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, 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 good people. Hey, habari yenu? Mmeshindaje? Mimi nimeshinda salama. Leo sijarudi kanisani mchana. Leo sijarudi kanisani mchana. So, my people, by the way, Senior Dave, they have done it. Wameng'ang'ana sana. Lakini sasa mahali imefika, naona Mungu ni mwema na mambo makubwa yanaenda kutendeka hivi karibuni. Lakini you know, my people, ushawahi kaa chini ukajiuliza maswali kama wewe ni umewahi soma vitabu vitakatifu, ukasoma Biblia, halafu ukakuta kuna mahali Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Mtu mwingine unaweza ukakaa hivi uanze kujiuliza, njia ya kwenda mbinguni iko wapi? Kwani iko nyembamba ikakaa nyembamba mpaka ikakaa nyembamba kabisa ikapotea hatuioni. Hapa sasa tena nimekuja kuona njia ya kwenda mlimani bado pia ni nyembamba na ni finyu na iko na mateso. Watu wangu, safari ya kwenda mbinguni si rahisi. Tunapoambiwa njia ni nyembamba, si eti ni kanjia unakuja kupata hivi kana ikaa hivi kembamba, ukipita hapo lazima ujipenyeze penyeze, lazima ujifanye fanye ndio upite. Yaani ina maana kuna changamoto njiani, changamoto ni mingi. Ili uweze kufika hapo mbinguni utakuwa umepitia changamoto mingi sana, na hizo changamoto ndizo zinazofanya njia inakaa nyembamba. Na pia ukumbuke hizo hizo changamoto ndizo zinafanya Mkristo anakaa strong. So the same way, mimi nimeangalia Senior Dave wamepata changamoto mingi sana, na nimeona njia pia ya kwenda mlimani bado changamoto hazijaisha. Kanjia ni kembamba, wanatembea mguu ndio, lakini pia nashukuru Mungu, manake nashangaa Senior Dave amepata nguvu mpaka yeye anakanyaga kama jogoo. Ni wa kwanza huko ametangulia, anakanyaga kama jogoo mpaka inabidi Ndoro akimbie mbio. Senior Dave anatembea lakini Ndoro akimbie. Hii inanikumbusha wakati fulani, wakati nilikuwa natembea na papangu kidogo nikiwa mtoto mdogo. Yaani dadi anatembea just walking tu, tena si eti anatembea mbio, anatembea tu mguu. Lakini mimi tangu safari ianze I'm jogging. Just jogging na hema. Na hema. This is the same way I've seen here. Senior Dave, Mungu akusaidie. Vile amekusaidia mpaka mahali umefika. I believe now unaenda kukaa salama kabisa. Wala hakuna kitu ambacho hata hiyo tumbo yenye unakaa kusema eti bado unasikia tumbo kidogo, kivyangu mimi I believe hiyo tumbo ishaisha. Mungu amekusaidia na ushapona. Believe that. Kivyangu mimi mahali niko vile nimekaa hapa, I believe Senior Dave amepona na mzima wa afya. Kama unaamini hilo pamoja na mimi sema amen. Senior Dave apone kabisa. Maana ile kukanyaga anakanyaga, hata hilo zoezi kupanda mlima mpaka ufike yenyewe inatosha. Inatosha kulainisha hiyo tumbo, tumbo ipone kwa jina la Yesu. So my people, mimi nimeangalia hiyo safari kwenda mlimani ndio imefanya mpaka nimeona niweza kuzungumza hapa hapa kidogo tu. Manake I've watched that na nimejiuliza maswali mingi sana. Ukiangalia penye Senior Dave wanaenda, chambe chambe bwana, chambe na wewe jaribu kukaa faster faster, mambo yasiwe yanakuacha nyuma sana mpaka ukuje kukaa ukiuliza wewe kulifanyika nini, kulifanyika nini na ulikuwa. That is not good. Manake kama saa hii bado ninakuona unapishana na Ndoro na huo mwili wa Ndoro. Ndoro anakushinda. Wewe number 3, Elvis number 1 anakanyaga. Tena I'm wondering Elvis anatembea namna gani na ako na kamera, which means anatembea kinyume nyume. Anatembea akiwa ameshika kamera hivi.
Akitembea hivi kwenda nyuma, alafu anashinda mtu kama Champi. Senior Dave akigeuka kona, Champi haonekani kama yuko safarini. Ndoro ndiye anaonekana akipita kona wa pili. Champi ndiye anaonekana na stand ya kamera kutoka huko, ama we ni security, hiyo ni bunduki uko nayo. But anyway, Champe, songea karibu, be as a team. Be as a team. You know, when people are working as a team, the same way when you are working as a team, mnaweza kushinda vizuri. Don't be just far away. Hilo alinipendezi mimi. So my people, kwanza mimi nawashukuru. Manake we have done it. Mimi nasema we have done it, manake tumechanga. Na kama wewe hukutoa kitu kidogo kwa ajili ya kusukuma dhabihu, tunaomba Mungu akusaidie siku nyingine pia utapata. Tunaamini sio eti ulikataa kutoa, hukuwa nayo. Lakini wenye tulipata kile kidogo kidogo, we've done it. And I know the moment those prayers are going to be recited on the mountain, hey, everything is going to be okay. Mambo ya Senior Dave yanaenda kunyooka. Mambo ya Ndoro yanaenda kunyooka. And what I believe, hata ile gari yenye imeibwa, mimi naamini yale maneno Senior Dave alisema, hiyo gari haijapotea. And I'm very sure hiyo gari haijapotea. Mtaiona through God's powers. Hiyo gari inaenda kupatikana tu in a way mpaka unakaa hivi unajiuliza, hai, how? Again, ile gari imekuja. Ile ni gari ambayo ni ya mibaraka ya Senior Dave. Na ile ni gari ambayo anafanyia kazi. So ile gari is just there. Ni vile tu hatuioni mahali iko, lakini iko. I believe ile gari itapatikana. Wacha kwanza maombi yaishe vizuri, safari ya kurudi iwe salama. That is what we are praying for. Manake sasa hivi, if you can see, those men are just walking on foot. Hata kitambo watakuja kurudi, Ndoro atakuwa amepunguza kilo. Maana vile nimeona hiyo safari mpaka wamefika kwa hiyo daraja inayumbisha hivi, nikadhani Ndoro ataogopa kutembea juu. Hey, wacha kwanza watembee wafike juu ya mlima, wakiteremka kitambo waende mpaka wafike. Hey, it has almost taken them days, and it will take them some days mpaka wafike Nairobi. Wakifika Nairobi, Ndoro namuulizia apime kilo zake, atakuwa amepoteza kilo kama 10. Lakini kile kitu ambacho nashukuru, Mungu atakuwa bado yuko pamoja na yeye. Mungu atakuwa yuko pamoja na Senior Dave. Kazi itakapoanza, kazi iende vizuri, kazi iwe inatiririka tu, inatiririka, na mambo yawe salama. My people, mimi sina mingi. Kile ambacho ninakuhimiza, continue praying for these people. Despite the dhabihu ambayo tumetoa, huwezi ukasema eti sasa mimi nimetoa dhabihu, everything is done, so I cannot continue praying, as if hiyo dhabihu yenye umetoa itakufanyia kila kitu in life. No, it's not like that, my people. Hiyo dhabihu ambayo umetoa itawasaidia ndio, lakini pia continue praying. Maanake we believe in God, na Mungu ndiye ametufanyia haya mambo yote na bado ataendelea kututendea. Mbarikiwe watu wangu, muwe na wakati mwema. Mungu atubariki sisi sote.